Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'du. Hii ni darasa nambari 27 katika mwendelezo wa kitabu hiki Mulhatul I'rabi. Wa nas'alullah ta'ala at-tawfiq. Kwenye darasa hii tutasoma kitu kinachoitwa naibul fa'ili, naibu mtendaji. Kwenye kitendo kunakuwa na mtendaji wa kitendo, alafu kuna yule anayefanyiwa kitendo ambaye anaitwa mafuulun bihi. Mtendaji anaitwa fa'il, alafu yule anayefanyiwa kitendo anaitwa mafuulun bihi. Sasa ikitokea akaondolewa yule mtendaji wa kitendo, akabakishwa yule aliyefanyiwa kile kitendo, yule ataitwa naibul fa'ili. Anasema naibul fa'ili, kabla ya kuangalia alichokisema shekhe hapa ndani, naibul fa'ili ni nani? Na kama tunavyojua sisi naibu, naibu ni kama vile msaidizi fulani. Kwa mfano kuna mkuu wa shule alafu kuna naibu mkuu wa shule, ambapo zile taratibu zote za shule yule mkuu wa shule anapoondoka bado zinaendeshwa na naibu yule mkuu wa shule. Kwa hiyo hata hapa pia, kwa sababu mtendaji wa kitendo anaondolewa hapa, kwa hiyo yule ambaye ni mafuulu bihi aliyefanyiwa kitendo, ambaye sasa anakuwa ni naibu wa mtendaji yule wa kitendo, basi hukumu itakuwa kama za yule ambaye ameondolewa, kwa sababu aliyeondolewa fa'il alikuwa anapata rafu, anapata dhamma, basi yule pia naibu wake atapata hukumu ile ile ya rafu au atatiwa dhamma. Sasa naibul fa'ili ismun ni jina ambalo marfu'un, linatiwa rafu pale mwisho, linatiwa dhamma. Hili jina halla mahalla alfa'ili, linakaa au limekaa sehemu ya fa'il, sehemu ya mtendaji wa kitendo, baada hadfihi, baada ya kumuondoa yule aliyefanya kitendo. Kwa mfano, dharaba Zaidun Amra, dharaba amepiga, kitendo fi'lun. Zaidun ni mpigaji, mtendaji wa kitendo ambaye tunamuita fa'ilun, alafu Amra ni maf'ulun bihi, mtendewa ambaye tunamuita ni maf'ulun bihi. Sasa naibul fa'il anapatikana vipi? Tutakapomuondoa huyu mtendaji wa kitendo ambaye dharaba Zaidun, tukamuondoa Zaid, alafu tuseme Amr amepigwa. Sasa huyu Amr kwa kuwa amekaa sehemu ya huyu aliyefanya kitendo, kwa sababu ilikuwa baada ya kitendo anakuja yule aliyefanya kitendo. Sasa kwa kuwa tumemuondoa yule aliyefanywa kitendo, atakaa niaba ya huyu aliyefanya kitendo ambaye ameondolewa, ambaye sasa alikuwa ni mafuunu bihi, sasa hivi ataitwa naibul fa'il, naibu mtendaji. Kwa hiyo ni ismun marfu'un, jina ambalo linatiwa dhamma, hala mahala alfa'ili, ambalo linakaa sehemu ya fa'il, baada hadfihi, baada ya kumuondoa yule aliyefanya kitendo. Hili jina linakaa sehemu ya mtendaji fa'il baada ya kumuondoa yule fa'il, mtendaji wa kitendo. Kwa hiyo maana yake hatutokuwa tena na Zaid kwenye hali hii. Tutakapomuondoa Zaid tena hayupo, tutasema kivingine kama tutakavyoeleza hatua za utengenezaji wa kitendo hiki. Anasema idha usnida alfi'lu, kitakapoegemezwa kitendo. Sasa kwa mfano kitendo chetu ni dharaba, ila naibil fa'ili, kwa yule naibu mtendaji ambaye asili yake alikuwa ni mafuulun bihi, wakana madhiyan, na kile kitendo kikawa ni fi'l madhi, basi kanuni inasema dhamma awwaluhu, kile kitendo kitatiwa dhamma mwanzoni, si ilikuwa ni dharaba, tutasema dhu. Au kitendo ni arsala cha herufi nne, tutasema u. Wa kusira alharfu alladhi qabla akhirih, na itatiwa kasra herufi iliyokuwa kabla ya mwisho. Kwa hiyo dharaba, herufi kabla ya mwisho ni ra, kwa hiyo tutasema dhuriba, tutasema dhuriba, halafu yule naibu fa'ili wetu atapata hukumu kama ya yule aliondolewa fa'ili, mtendaji wa kitendo. Kwa hiyo tutasema dhuriba amrun, ilikuwa ni dharaba Zaidun amra, kwa sababu Zaidi ameondolewa na yule amekaa na niaba yake, Tutasema dhuriba Amrun. Hiyo ndio kanuni. Kwa mfano arsalallahu Muhammadan, Allah amemtuma Muhammad, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tutakapomuondoa mtendaji wa kitendo tutasema ursila Muhammadun, kwa sababu arsala Allahu Muhammadan, arsala ni fi'lun madhi, Allahu lafdhul jalala fa'il, Muhammadan maf'ulun bihi. Tutakapoondoa lafdhul jalala ambaye ndio mtendaji wa kitendo, yule aliyekuwa maf'ulun bihi ambaye ni Muhammada atakuwa naibu fa'il, naibu mtendaji. Tutasema ursila Muhammadun, ametumilizwa au ametumwa Muhammadi. Sawa eh? Kwa hiyo ursila Muhammadun, hiyo ndiyo kanuni. Anasema kitakapokuwa ni hicho kitendo ni fi'l madhi, dhumma awwaluhu. Kwa hiyo kama dharaba tutasema dhu, arsala tutasema u, na utapimia kwenye mifano mingine. Wa kusira alharfu alladhi qabla akhirih, na itatoka kasra herufi iliyokuwa kabla ya mwisho. Dharaba, herufi iliyokuwa kabla ya mwisho ni ra, tutasema dhuriba. Arsala ni sini, ursila. Wa in kana mudhari'an, na hicho kitendo kitakapokuwa ni fi'l mudhari', kwa kawaida kinaanza na ya dhumma awaluhu. Kwa mfano dharaba, fi'l mudhari' yake ni yadhribu, arsala ni yursilu. Kwa hiyo kitendo kitakapokuwa ni fi'l mudhari', asaba dhumma awaluhu, kitatiwa dhamma mwanzoni kwake. Kwa hiyo arsala yursilu tutasema yu, kama kawaida tutaanza na dhamma. Kama dharaba yadhribu tutasema yu. Fa futiha alharfu alladhi qabla akhirih, na itatoa fatha herufi iliyokuwa kabla ya mwisho. Kwa hiyo yadhribu tutasema yudhrabu, tumetia dhamma mwanzo alafu tumetia fatha herufi iliyokuwa kabla ya mwisho ambayo ni ra. Arsala yursilu tutatia dhamma mwanzo yu, alafu tutatia fatha herufi iliyokuwa kabla ya mwisho ambayo ni yursa sin, yursalu. Hivyo ndivyo tunavyotengeneza. Halafu yule ambaye alikuwa ni mafaulu bihi ambaye sasa amekuwa ni naibu fa'il, tutamtia dhamma kwa sababu amekaa sehemu ya bwana ambaye alikuwa anatiwa dhamma. Kwa hiyo tutasema yudhrabu Amrun, yursalu Muhammadun. Haya, wal fi'lu alladhi yahduthu fihi, na kile kitendo ambacho unatokea fihi, kwenye kitendo hicho, hadha taghyiru, haya mabadiliko, kile kitendo yusama, kitaitwa mabniyan lil majhul. Manake kwa mfano ni fi'lu madhi dhuriba, tutasema ni fi'lun madhin mabniyun lil majhul, mabniyun ala al-fathati adh-dhahirati ala akhirih. Au kama ni fi'lun mudhari'un tutasema ni fi'lun mudhari'. Kwa mfano yursalu, yursalu tutasema ni fi'lun mudhari'un mabniyun lil majhuli marfu'un, wa alamatu raf'ihi dhammatu dhahiratu ala akhirih. Au pia tunakiita fi'lun mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu. Kwa hiyo kwa mfano dhuriba tutasema ni fi'lun madhin mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu mabniyun ala al-fathati dhahirati ala akhirih. Au kwa mfano ni mudhari' yudrabu tutasema ni fi'lun mudhari'un mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatu dhahiratu ala akhirih. Na kama ni herufi nne ursila tutasema ni fi'lun madhin mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu mabniyun ala al-fathati dhahirati ala akhirih. Au kama ni mudhari' yursalu tutasema ni fi'lun mudhari'un mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatu dhahiratu ala akhirih. Au kama ni zile fi'l ambazo mwishoni kuna hurufu za illa tutafanya takdiri kama kawaida, lakini baada ya kusema mabniyu lil majhuli fi'lun madhin au mudhari'un mabniyu lil majhul au mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu, alafu mabniyun ala al-fathati au marfu'un, vyovyote itakavyokuwa. Kama alama imedhihiri tutasema adh-dhahira ala akhirih, kama ni muqaddar tutasema al-muqaddaratu ala akhirih, kama ilivyokuwa tunafanya kwenye hali za kawaida.
Kwa hiyo kitendo ambacho kumepatikana ndani yake haya mabadiliko tutakiita fi'lun mabniyun lilmajhuli au fi'lun mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu. Anasema idha kana naibul fa'ili muannathan, naibu fa'il atakapokuwa ni muannath, kwa mfano aliyepigwa ni Fatima, kana alfi'lu muannath, pia kitendo kitakuwa ni muannath, ni cha kike. Kwa hiyo tutasema dhuribat Fatimatu, udhhirati al-amanatu. Haya, acha tuangalie alichokisema Ash-Sheikh rahimahullahu ta'ala. Sheikh anasema babu ma lam yusamma fa'iluhu. Mlango huu unaenda kuzungumzia maf'ul ambaye fa'il wake hajatajwa. Anasema waqdi qada'an la yuraddu qailuhu birraf'i fima lam yusamma fa'iluhu min ba'di dhammi awwal al-af'ali ka qawlihim yuktabu ahdu al-wali wa in yakun thani thulathi alif faksirhu hina tabtadi wala taqif taqulu bi'a ath-thawb wal-ghulam wa kila zaitu ash-shami wat-ta'am. Anasema waqdi qada'an, na hukumu ambayo la yuraddu qailuhu, hatopingwa msemaji wa hukumu hiyo. Hukumu kwa kufanya nini? Birrafi, kwa kutia rafu, fima lam yusamma fa'iluhu, kumtia rafu yule mafu'ulun bihi ambaye fa'ili wake hajatajwa. Kwa hiyo hapa ametuelezea hukumu ya naibu fa'il, kwa sababu amekaa niaba ya fa'il atatiwa dhamma, atatiwa rafu, ndiyo hukumu yake. Wakati gani? Anatuelezea sasa jinsi ya kutengeneza hicho kitendo chenyewe kilichotumika kumpata huyu naibu fa'il. Min ba'di dhammi awwalil af'ali, baada ya kutia dhamma mwanzoni mwa vitendo. Ndio maana tukasema kule kwa mfano dharaba tutasema dhuriba, na kule mwishoni tukasema tutatia kasr, kama ni fi'lun madhi arsala, ursila, au kama fi'lun mudhari mwanzo utatia dhamma, pale herufi iliyokuwa kabla ya mwisho itakuwa fatha, yadhribu yudhrabu, ursila yursalu, ujlis kwa mfano ajlasa ujlisa, yajlisu yujlasu, hakadha. Akatoa mifano Sheikh. Kwa hiyo ametuambia hapa kanuni min ba'di dhammi awwal al-af'ali, baada ya kutiwa dhamma mwanzoni mwa vitendo hivyo ambavyo vimetumika kumpata huyu naibu al-fa'il. Akatoa mfano kwa kaulihim, kama kauli yao wanachuoni wanaha waliposema yuktabu ahdul wali, ilikuwa ni kataba yaktubu, anaandika. Kwa hiyo mwandishi hajatajwa. Kwa sababu hajatajwa, maana yake yule mafuulu bihi amekaa niaba ya nani? Niaba ya fa'il, anaitwa naibul fa'il. Na hichi kitendo kwa sababu kumepatikana mabadiliko tunakiita fi'lun mabniyun lilmajhuli au fi'lun mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu. Kwa hiyo tutasema yuktabu ahadul wali. Kwa hiyo yuktabu itakuwa ni fi'lun mudhari'un mabniyun lilmajhuli au mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahiratu ala akhirih. Alafu ahadu itakuwa ni naibul fa'il marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahiratu ala akhirih wa huwa mudafun, alwali mudafun ilayhi majrurun alamatu jarrihi alkasratu almuqaddaratu ala akhirih. Akasema wa in yakun thani athulathi alif faksiruhu hina tabtadi wala taqif, itakapokuwa herufi ya pili ya kitendo chenye herufi tatu itakapokuwa ni alif, herufi ya pili kwa mfano qala, herufi ya pili hapa ni hii alifu ambayo imekaa ya pili na hichi kitendo chenyewe kina herufi tatu. Kwa mfano baa, ameuza, herufi ya pili hapa ni alif na kitendo chenyewe kina herufi tatu. Nala, nama, vitendo vya namna hii. Sasa anasema wa in yakun thani thulathi alif, itakapokuwa herufi ya pili ya hichi kitendo chenye herufi tatu, hiyo herufi ya pili itakapokuwa ni alif, basi utakapotaka kutengeneza katika muundo huu Faksirhu, tia kasra hina tabtadi, wakati utakapoanza. Si ilikuwa qala, utasema qi, wala taqif, na wala usisimame. Kwa hiyo baa bia, tia nini? Kasra. Qala qila, nala nila, hana hina, bana bina. Hivyo ndivyo shekha anavyosema. Utakapokuwa ile herufi ya pili ya kitendo chenye herufi tatu ukataka kutengeneza katika muundo huu, kiwe hicho kitendo mabniyu lima lam yusamma fa'iluhu, au kiwe hicho kitendo mabniyu lilmajhuli, basi shekha anasema faksirhu hina tabtadi, kitie kasra wakati utakapokianza kitendo hicho, wala taqif, na wala usisimame. Kwa hiyo qila, bi'a, taqulu, akaleta mfano, utasema kitendo ambacho ni baa, ameuza. Sasa yule muuzaji wa nguo hatujamtaja, hatutaki kumtaja, maanake ile nguo iliyouzwa itakuwa sasa ndiye naibu wa yule muuzaji ambaye ataitwa naibu fa'ili. Kwa mfano asili ilikuwa ni baa atajiru athauba, yule mfanyabiashara ameuza nguo. Sasa hatutaki kumtaja huyu mfanyabiashara aliuza nguo kwa sababu mbalimbali ambazo sisi tunaziona ya kwamba haifai kumtaja. Sasa yule aliyeuzwa ambaye ni nguo ndiyo aliyetendewa kitendo, atakuwa niaba ya nani? Ya yule aliyefanya kitendo ambaye ni mfanyabiashara. Kwa hiyo baa atajiru athauba, tutasema bi'a athaubu, nguo imeuzwa. Kwa hiyo bi'a athaubu wal ghulam, nguo imeuzwa na kijana pia ameuzwa. Sawa. Kwa hiyo bi'a itakuwa ni fi'lun madhin mabniyun lilmajhuli, unaweza kusema hivyo, au fi'lun madhin mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu mabniyun ala alfathati aldhahirati ala akhirih. Alafu athaubu ambaye alikuwa ni maf'ulun bihi, kwa kuwa amekaa sehemu ya fa'ili, tutasema naibul fa'ili marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatu dhahiratu ala akhirih. Waw al-'atfi al-ghulamu ni ma'tufun ala thawb marfu'un alamatu raf'ihi dhammatu dhahiratu ala akhirih. Kitendo kala amepima kwa kutumia ujazo, vipimo vya ujazo. Alladhina idha ktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum au wazanuhum yukhsirun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsiruna. Kwa hiyo kala ilikuwa ni yakilu, lakini aliyepima hapa hichi kipimo amepunja, amefanya dhulma, hatutaki kumtaja, watu watampiga, tunamuondoa yule aliyepima. Ilikuwa kala atajiru azait au at-ta'am, amepima yule mfanyabiashara chakula, lakini hatutaki kumtaja mfanyabiashara gani, tumemuondoa sasa mtendaji wa kitendo. Sasa kile kilichopimwa ambacho ni mafuta na chakula, kwa sababu watakaa sehemu ya huyo aliyefanya kitendo, watakuwa ni naibu, tunamuita naibu fa'ili, naibu mtendaji wa kitendo. Na kitendo chetu kwa sababu kilikuwa na alifu, Sheikh alisema wa in yakun thani thulathi alif, kitendo hicho itakapokuwa ile herufi ya pili, kitendo ambacho ni cha herufi tatu, ile herufi ya pili ikawa ni alif, kitie kasra wakati utakapoanza na wala usistopu. Kwa hiyo akasema kala, tutasema kila. Ndio maana Sheikh akasema wakila zaitu shami wa taamu, yamepimwa haya mafuta ya Sham na chakula pia kimepimwa. Kwa hiyo kila kila itakuwa ni fi'lun madhin mabniyun lilmajhuli au mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu mabniyun ala alfathati dhahirati ala akhiri. Alafu zaitu itakuwa ni naibu alfa'ili marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatu dhahiratu ala akhirih wa huwa mudhafun. Alafu ash-shami ni mudhafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi alkasratu dhahiratu ala akhirih. Waw wa alwaw lil'atfi at-ta'amun ma'tufun ala zaitin والمعطوف على المرفوع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. هنا وقوفنا، نسأل الله تعالى أن يعلمنا ما ينفعنا، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.